Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda, umetutunza hata sasa, umeendelea kutusaidia Ebeneza. Asante pale kwa sababu mnatupa nafasi ya kuongea tena na watu wako. Jina lako libarikiwe, litukuzwe utakapoendelea kutufundisha na kuwa nasi, maana tumetamani kukujua wewe zaidi na zaidi. Tunajua ya kwamba wewe upo kutufundisha, nasi tutanyenyekea kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa, na kwa dakika chache tu ningetamani kuongea na wewe kuhusu umuhimu wa kuwa na kanisa la mahali pamoja. Wakati ninaanza, naomba nitoe shukrani zangu kwa mchungaji kiongozi Pastor Dr. Huruma Nkone na mchungaji Joyce Nkone, uongozi mzima wa kanisa kwa kunipa nafasi hii. Naomba tusome kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana 5:1-9. Sura ya 5:1-9, Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitikwa godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka nilikuwa natamani tuongee kuhusu habari ya kuwa na umuhimu wa kuwa na kanisa la mahali pamoja. Biblia inasema kwamba kuna sehemu ambayo ilikuwa ni ya birika ambayo watu walikuwa wakikusanyika pale. Walipokuwa wakikusanyika katika lile sehemu, Biblia inasema mara kwa mara alikuwa anakuja malaika alafu anayatibua maji, watu wanaoweza kuingia wakati huo walikuwa wanapata uponyaji.
Yaani ilikuwa ni sehemu maalum ambapo haya yalikuwa yanatokea. Maana yake katika Mungu kuna sehemu, japo Mungu yuko sehemu zote, anaweza akafanya mambo hayo, lakini kuna sehemu maalum ambapo unaweza ukapokea kile ambacho unakihitaji. Naomba leo kwa neema ya Kristo niite hiyo sehemu maalum kama kanisa la mahali pamoja. Lazima ufikirie kama Mkristo kuwa na kanisa la mahali pamoja ili uweze kukua katika kichwa cha Mungu. Watu wengi na matatizo mengi ambayo yanatokea katika Wakristo wa leo, wengi ni kwa sababu hawaijui ile concept ya kuwa na umuhimu wa kuwa na kanisa la mahali pamoja. Watu wamekuwa wanaona ni sawa tu, anakuwa leo yuko hapa, kesho yuko pale, haoni kama kuna tatizo. Lakini ukweli ni kwamba lazima paweko sehemu fulani ambako wewe Mungu amekuandalia kupata pakeji yako ya kukutana naye, kuwa na encounter naye, kupokea yale ambayo Mungu amekuwekea. Sio kila sehemu. Wewe na wewe lazima uwe na sehemu ya birika lako ambako maji huwa yanachemka. Lazima uanze kufikiria kwamba wewe sio Mkristo kwa sababu umeokoka, basi kila kanisa ambalo wanasema wameokoka au la namna nyingine yoyote, wewe unapaswa kuwepo. Na hata kama ukiwepo, lazima ufikirie kuwa na sehemu moja ambayo unajua hapo ndipo ninapokea ambayo ninatakiwa kuyapokea. Na unapofikiria sehemu ya namna hiyo, lazima iwe ni sehemu ambapo wewe unaweza ukapokea uponyaji wa kimwili na kiroho. Anapoandika Yohana kwa Gayo anasema, ninataka kama roho yako inavyofanikiwa na afya ya mwili wako pia. Maana yake package ya Mungu kukuhudumia wewe inahitaji kwamba wewe ufanikiwe katika dimensions mbili, za kiroho na za kimwili. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine wanazoshughulikia tu mwili tu, watakwambia wanataka wewe upate gari, wanataka wewe upate mchumba, wanataka wewe upate chochote kile. That's okay, na tunataka kupata hayo. Lakini lazima ujue kwamba kuna na package nyingine ya kiroho ambayo unatakiwa uweze kuipata ili upate ule ukamilifu. Na hapo utapapata kama wewe upo katika sehemu moja ukilelewa kiroho. Lazima ujue na kujua kwamba hiyo ni kitu cha muhimu sana, kwamba wewe upate package zote mbili, kama ni hiyo ya kimwili lakini na kiroho, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ule ufalme, hayo mengine tunazidishiwa. Lakini wakati mwingine tunajisahau, tunatafuta sana ya kuzidishiwa, alafu tunayasahau yale ambayo ni ya kifalme. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 16:3 ya kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio ninapendezwa nao. Mungu anatamani kanisa ambalo lina utakatifu, kanisa ambalo watu wana strive kuwa watakatifu, watu wanataka kuwa watakatifu na zaidi ya watakatifu. Na kanisa la namna hilo ndo unataka wewe kuwepo. Unataka ukae katika sehemu ambayo utakuzwa kiroho, utanenepeshwa kiroho, na mambo mengine Biblia inasema tutaweza kuzidishiwa kama tutakaa vizuri. Nasoma andiko, ukisoma Hosea, kitabu cha Hosea, andiko ambalo tunalifahamu vizuri sana. Utakuta katika kitabu cha Hosea kuna maandiko pale ambayo tunayafahamu vizuri sana. 4:6 Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inaendelea huo mstari. Hili neno huwa linani challenge mimi sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaelewa kwamba watu wanaangamizwa, lakini kitu kinachonitisha sana kwenye hili andiko ni kwamba wanaoangamizwa sio wapagani. Biblia haisemi wapagani wanaangamizwa. Biblia haisemi wachawi wanaangamizwa. Biblia inasema watu wangu. Maana yake unaweza ukawa mtu wa Mungu alafu bado ukaangamizwa. Ni kwa sababu unakosa. Utaona alitumia muda mwingi sana kufundisha neno. Alifundisha kwa muda mrefu kuliko kuwafanya vipofu kuona, kuliko kuwafanya wafu kufufuka. Kwa sababu alikuwa anajua watu wake wasipokuwa na maarifa wanaweza kuangamizwa. Kwa hiyo lazima ukae sehemu ambapo unaweza ukakalishwa chini, ukalishwa neno, na unapokuwa na hiyo kweli, Biblia inasema kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Sasa tuna matatizo ya Wakristo leo anakuwa huku, kesho anakuwa huku, kwa sababu tu ni kanisa la Kipentekoste. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja akasema nina shida sasa hivi kanisani kwangu. Nikasema kuna nini? Akasema Kwaya ya kanisani kwake ilialikwa kwenye kanisa jingine, walikuwa wanafanya concert ya uimbaji, kwaya yake ikaenda. Anasema tangu kwaya ilipokwenda wakati ule, waliporudi amekuwa na kazi ya kukemea mapepo kwa wale waimbaji. Maana yake walikwenda, tamasha lilionekana kama ni tamasha zuri, lakini mwisho wa siku wakapata attacks nyingi huko. Walivyorudi kila mmoja na mwenzake walikuwa ni mapepo kwa mapepo, kukemea hayo mapepo. Wengine tunasema huyu mtu anakuwa attacked kwa sababu ana huduma yake ni nzuri na inamfanya awe attacked na shetani, lakini wakati mwingine ni kwa sababu hatutulii sehemu moja. Unabidi ukae kwenye birika ukisubiri zamu yako, na tunakwenda kuongea hilo mara tu. Lakini unakuta mtu anatoka hapa na kwenda kule, anatoka, wewe uelewi mazingira aliyoko kule. Mwisho wa siku unaweza ukapata shida. Jambo la pili nililotaka kuongea haraka haraka na wewe ni kwamba lazima utambue kuna nyakati, kuna seasons. Ukisoma katika ile Yohana 5 mstari wa 4, Biblia inasema kuna wakati ambapo malaika hushuka akayatibua maji. Biblia inazungumzia habari ya wakati, kwamba hata hapo kwenye kanisa la mahali pamoja kunakuwa na seasons. Watu lazima waelewe kwenye makanisa ya mahali pamoja kunakuwa na nyakati, kunakuwa na seasons. Kuna seasons ambazo pamoja na kwamba birika lile lipo, maji hayajatibulika, mambo yako kama yalivyo, lakini kuna seasons ambapo maji yanatibulika. Sasa inatokea wewe ukiwa unatoka huku unakwenda huku, unatoka huku unakwenda kwenye kanisa linaweza likawa ni la kiroho sana, lakini wao wanatembea katika seasons tofauti na kanisa lako wewe. Kwa wewe kuwa unazurula unakwenda huku na huku, hauna commitment kokote pale, mwisho wako unapokwenda kuwa ni kwamba unapishana na zile seasons ambazo Mungu ameziweka. Yaani hata kama uko kwenye birika, kama haupo wakati wa season yale maji yanatibuliwa na malaika, hauwezi ukapata yatokanayo na maji kutibuliwa. Miaka ya nyuma huko kidogo, kwenye kanisa letu alikuwepo mama mmoja ambaye alikuwa na changamoto fulani fulani ambazo sitazitaja. Watu walikuwa wanaomba, watu walikuwa wanalia kwa ajili ya huyo mama kwa sababu alikuwa na commitment kubwa sana kanisani. Siku moja ambayo alikuwa anaijua Mungu tu, akaja mchungaji rafiki wa mchungaji wa kanisa hilo la mahali pamoja, na mchungaji akamwambia naomba uhubiri. Kwa hiyo ilikuwa ni mahubiri ambayo hayakupangwa kwamba kusema mchungaji fulani fulani atakuja atatoa neno. Yule mchungaji akahubiri, akahubiri, na baada ya mahubiri yake akatoa neno la revelation. Akasema hapa kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati anayaongea hayo, karibu kila mtu kanisani alikuwa anajua kabisa vile alivyokuwa anavieleza vilikuwa vinamuhusu yule mama. Akaendelea kusema huyu mtu ni mwanamke na yuko hivi na hivi. Watu wote wakageuka kuangalia pale ambapo yule mama huwa anakaa. Lakini kwa bahati mbaya sana yule mama siku ile hakuwepo kanisani. Wakati huyu bwana anasema nasubiri, nasubiri dakika moja, naomba uje, Mungu ananiambia. Aliyekuwa anakuwa targeted na ule ufunuo hakuwepo kanisani. Miaka ile tulikuwa hatuna simu, pengine tungeshika simu na kuanza kupiga na kusema mama njoo huku unaitwa, kuna ufunuo umetokea, lakini haikuwezekana. Mwisho wa ile ibada watu walilia, waligaragara kwa sababu walikuwa wanajua yule mama amepishana na season yake ya kupata kile ambacho alitakiwa kupata. Na kweli yule mama hakufunguliwa, aliendelea kuwa vile ambavyo alikuwa. Lakini yeye alikuwa anaamini anapokuwa huko alipokuwa mambo yalikuwa yanakwenda tu vizuri. Alikuwa anaamini kwamba atapokea kule ambako anafikiri kwamba angeweza kupokea, kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye yeye alikuwa anaamini ni mtu wa Mungu ambaye ana nguvu sana. Kanisa, seasons zina matter. Ukipishana na season yako unaweza ukasubiri cycle kwa muda mrefu zaidi ikapita tena bila wewe kupata kile ambacho Mungu amekuahidia kwamba utapata. Kwa hiyo inabidi utulie birikani mpaka pale ambapo season itafika na malaika akiatibua yale maji atakukuta upo tayari na wewe kuingia. Jambo jingine la tatu na la mwisho ambalo nataka kulizungumzia kuhusu kanisa la mahali pamoja linazungumziwa pale katika mstari wa 7 katika hiyo Yohana 5. Ule mstari wa 7, huyu mtu anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kwa hiyo jambo la tatu nililokuwa natamani kushirikishana na wewe ni kwamba wewe Mkristo unahitaji mtu ambaye atakusaidia, atakushika mkono. Huyu mtu ametumia neno mtu wa kunitia birikani.
Kama umeokoka miaka 50 iliyopita, kama umeokoka jana, kama umeokoka leo, kila mtu anahitaji mtu wa kumtia birikani. Katika context ya kikanisa unahitaji baba wa kiroho ambaye atakusaidia kukutia birikani. Nimekuambia mambo mawili, nimekuambia unahitaji kanisa la mahali pamoja, nimekuambia kila kanisa lina seasons, lakini ninakwambia humo kanisani inabidi awepo mtu ambaye anaweza akakutia birikani maji yanapokuwa yanatibuliwa na malaika. Sasa tunaishi katika kizazi ambacho watu hawaelewi concept ya kuwa na baba wa kiroho. Wengine watakwambia mimi sina baba wa kiroho, pengine kwa sababu wanajiona wao wametimia sana, kila mtu anaweza kusoma Bible school siku hizi, kwa hiyo kila mtu ana kiroho. Lakini wako wengine wanakwambia wana baba wa kiroho hata 5 6. Wengine wanafikia mahali anakwambia mimi baba yangu wa kiroho, anamtaja mtu yuko Marekani, mwingine anamtaja mtu yuko South Africa, mwingine anamtaja mtu yuko Nigeria. Ni kwa sababu tu ana simu yake smartphone, anaweza akadownload mahubiri, alafu anadhani yale mahubiri ni mazuri, basi yule ndo baba wa kiroho kwa sababu anamuona yuko vizuri. Lakini ubaba wa kiroho ni kitu personal. Ni kitu ambacho inahitaji mtu kutembea na mtu katika personal level. Sio kitu cha kukuexcite tu. Ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho, anatembea nacho. Ule ukaribu ambao unatakiwa uwepo, unatakiwa uwe very personal. Mtu anakuwa na mtu at personal level, ndivyo vile vitu vinaweza vikaachiliwa. Biblia inazungumza na nafikiri unaelewa lile habari ya muujiza aliofanya Yesu, akabadilisha mikate ile mitano na samaki wawili, watu wakala kwa wingi. Ukisoma nyuma kidogo ile mistari, Biblia inasema kwamba Yesu aliutazama ule umati ambao ulikuwa unamfuata kutoka pointi moja hadi nyingine, alafu Biblia inasema akawaonea huruma. Kwa hiyo kabla ya kufanyika muujiza ilitakiwa iwepo personal experience kati ya Yesu na wale. Yesu ikabidi awaonee huruma kwanza, ndipo akaweza kufanya ule muujiza kwa ajili ya maisha yao. Hawa baba wa kiroho ambao tunawataja, ambao wengine hata hatujawahi kufikiria hata kufika makanisani kwao, wengine tunafika makanisani kwao lakini hatuwajui, hawawezi kukutia birikani ndugu yangu. Ni kwa sababu ile personal relation haipo. Hakuna ile hali ya kufeel yale ambayo wewe unayo. Ukiangalia kwenye Biblia, wale watu waliokuwa wanatiwa birikani kulikuwa na namna ya personal relationship, na nitakupa mifano michache. Kulikuwa Yesu alikwenda akamwekea mikono mama mkwe wa Petro aliyekuwa na homa kali akapona. Sasa lazima ufahamu walikuwa watu ambao walikuwa na homa kali katika nchi ya Israeli, pengine walikuwa wengi, lakini ni kwa sababu ya personal relationship kati ya Yesu na Petro, mama mkwe akaenda akapata muujiza wake. Lakini tunafahamu ya kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Mimi nina uhakika kulikuwa na makaburi mengi katika Israeli wakati Yesu anakwenda kwenye kaburi la Lazaro. Lakini Yesu alichagua kwenda kwenye kaburi la Lazaro kwenda kufanya maombi pale. Ukisoma Biblia utaelewa kwamba Yesu anasema, Biblia inasema Yesu na Lazaro walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo pale panapotokea jibu la mtu, hapatokei tu kwa sababu ya random meeting, inatokea kwa sababu watu wana personal relationship. Kwa hiyo yule mtu wa kukutia birikani lazima awe na personal relationship yako, na ndio maana ninazungumza, lazima ufikirie kuwa sehemu ambapo lipo birika, unatembea na seasons zake, lakini una uhakika kwamba yupo mtu ambaye anaweza akakuweka birikani. Huyu mtu lazima uwe na personal relationships. Hata impartation haitokei kwa wewe kukaa na kudownload mahubiri na kufanya hivyo, inabidi utembee na mtu. Biblia inazungumza habari za Joshua aliye take over kutoka kwa Musa. Joshua alimtumikia Musa kwa muda mrefu, sio alitokea tu alafu Mungu akasema Joshua, endelea na safari ya hawa watu kwenda kwenye nchi ya ahadi. Tunajua habari ya Elia na Elisha, walitembea pamoja mpaka Elisha akapokea roho maradufu ya ile ya Elia. Walikuwa wametembea pamoja. Ubaba wa kiroho ni personal experience, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ana kwa ana kwa wewe kutaka kupokea hayo. Wakati mwingine tumekuwa na kiburi, tunafikiri kwa sababu tunanena kwa lugha, tunajua maandiko, basi wababa wa kiroho wengine tunaweza kuwachukulia kikawaida. Lakini nataka uende ukasome Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 19. Biblia inazungumza habari ya kijana anaitwa Samuel. Mungu tayari alikuwa anataka kumtumia huyu kwa sababu aliyekuwepo pale kuhani alikuwa anaitwa Eli, alishaharibu.
Biblia inasema wakati huo wa Eli, kwa sababu watoto wake waliharibu wakafanya mambo mabaya na Eli hakufanya chochote kubadilisha hayo. Biblia inasema neno lilikuwa adimu, mafunuo hayakuwepo, ilikuwa Ikabodi wakati huo. Lakini siku moja wakati anaomba Samuel, akasikia sauti anaitwa. Samuel akaenda kwa Eli mara ya kwanza, akasema mimi hapa. Eli akamwambia mimi sijakuita. Akafanya hivyo mara ya tatu. Eli ndipo akamwambia Samuel, najua hiyo ni sauti ya Mungu. Atakapoita tena mwambie mimi hapa nasikia Mungu. Samuel akapokea maelekezo ya Mungu kwa kuelekezwa na kuhani ambaye wakati huo kulikuwa na uadimu wa neno. Wakati huo kulikuwa hakuna Mungu akijifunua, lakini bado ilibidi awe na mtu wa kumweka birikani. Bado huyo huyo Eli ambaye pengine kwa leo tungeweza kumbeza kwamba mambo yamekuwa mabaya au asikii sauti ya Mungu, bado huyo huyo ndo alimpa mafunuo ya kufanya Samuel ili apate kusikia sauti ya Mungu. Nimekuambia mambo matatu ninapokwenda kumaliza. Nimekuambia lazima uwe na kanisa la mahali pamoja. Nimekuambia uwe makini na seasons za kwenye makanisa hayo ya mahali pamoja. Ukizurura zurura unaweza ukapishana na season, kwa sababu kila kanisa lina season yake. Lakini nimekuambia na jambo la tatu kwamba lazima uwe na baba wa kiroho, yule ambaye anaweza akakuweka birikani. Yesu, Biblia inasema alipofika akamwombea yule mtu. Yesu hata hakuhitaji kumweka birikani, lakini unaweza ukasema Yesu anaweza akaomba hata hajamweka birikani mtu atapokea hayo, lakini Biblia inaonyesha wazi ili Yesu amkute yule mtu mgonjwa ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka 38, ilibidi yule mtu awe birikani. Kama aliwekwa kwenye maji yaliyotibuliwa hao wakuwekwa ni kitu kingine, lakini ilibidi awepo birikani, ndipo Yesu akakutana naye akamwombea siku ile ya Sabato na yeye akapokea hayo. Naomba nikutie moyo ujue na kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kanisa la mahali pamoja. Naomba nikutie moyo ujue kwamba kila kanisa lina season ya kwako inakuja, ukitulia utakutana nayo. Na naomba nikutie moyo uwe makini sana na sensitive kwenye issue ya ubaba wa kiroho, kwa sababu vitu vyako vingi, majibu yako mengi, breakthrough zako zinatokana na huyo, kwa sababu huyo ndo anaweza akakuchukua alafu akakuweka birikani. Mtakatifu Mungu, nakushukuru kwa sababu tumeongea maneno haya kwa uchache na watu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ni wanadamu tu, mfalme wa amani. Wakati mwingine tunakungwaa, wakati mwingine ni kwa sababu ya shida na dhiki za maisha tumekuwa tukikimbia huku na kule. Lakini Mungu, wewe unajua na unatupenda upeo, ndio maana tupo. Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kama tunapokuwa na pumzi ni kwa sababu bado unatuhitaji tuwe na kazi ya kukusifu wewe. Kama tuna pumzi ni kwa sababu umetuandalia jambo ambalo Bwana unataka tulitimilize, ndio maana tuko hivi tulivyo. Tusaidie basi Bwana katika kujua kwetu kuchache na kujua kwetu kwingi, ili tuweze kutembea katika wewe mfalme wa amani. Tukajua ya kwamba ziko seasons, na hizo seasons Mungu zipo kwa kila mmoja wetu. Maana msalabani Yesu ulisema imekwisha. Kwa hiyo ninajua hata yule ambaye anaona ya kwamba yuko katika hatihati, yuko katika shida, na yeye siku yake ya yote kuisha itafika. Hata yule ambaye anaona ya kwamba sasa amefikia mahali hana la kwenda mbele au kurudi nyuma, yeye na yeye apate kujua ya kwamba wewe ulimfia msalabani. Naam, ulipomfia msalabani ukateka mateka kwa ajili yake, na yeye siku moja kwa season yake akitulia birikani atakwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili yake huyo anayenisikia. Asante kwa ajili ya huyo ambaye amekuomba wewe, maana wewe mfalme utaendelea kumlinda na kumtunza. Yes, yes, yes. Maana hakuna silaha ambayo imetengenezwa kinyume naye ambayo itafanikiwa, wala ulimi ambao umetamka mabaya kinyume naye ambao Bwana hatutauhesabu kuwa mkosa. Maana maadui zake wanaweza wakaja kwa njia moja, Mungu utawatawanya kwa njia saba. Watakapokuwa wakitembea, Mungu wataanguka 1,000 kushoto kwao, 10,000 kulia kwao. Wewe Mungu utawafanya wale wanaokungoja birikani wapae kwa mbawa kama tai. Japo wanawake wanaume wanazimia na kukata tamaa, hao watapaa kwa mbawa kama tai. Zaidi Sana Mungu, ninapokushukuru, ninakuomba Mfalme ukafanya ahadi yako kama ambavyo Biblia inasema huwa unaitukuza hii zaidi ya jina lako. Ninaomba Mungu ikawepo kwao kwamba watapata mara mia wale ambao wanakutumaini wewe hapa duniani na kule mbinguni, kwamba Mungu utawabariki waingiapo watokapo, wale ambao wanakuamini wewe na kukucha wewe. E Mungu, ninaomba wakakuone katika nchi ya walio hai wanapotembea. Hebu kathibitishe ya kwamba Mungu kukutumikia wewe kuna faida. Kathibitishe ya kwamba wanaokutumikia wewe Mfalme kwa kicho Baba unawaheshimu. Mungu, likawepo jambo ambalo Bwana katika mwezi huu wa Go na miezi mingine kabla huu mwisho wa mwaka kuisha, wakawe na neno nao la kwenda kusema, Baba asante kwa sababu umenipa ushuhuda. Ninakuamini Mungu wangu, ninaamini ya kwamba unaweza kutenda, naam hata sasa umetenda. Maana ni mangapi Mungu ambayo Ibilisi ametupangia, yeye ambaye anazunguka huku na huku kama simba ungurumaye akitafuta kutumeza, ametamani kuyafanya na ameshindwa. Ni kwa sababu uko upande wetu. Na Mungu ukiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Asante kwa ushindi ambao tayari umetupa. Asante kwa neema ambayo tayari umetupa. Tupe kujua na kuona uzuri wako na ukuu wako. Jina lako libarikiwe, maana unatuanzisha siku pamoja nawe. Tutaimaliza kwa ushindi tukiwa na shuhuda nyingi, tukikutukuza na kukuinua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.